Na kikundi cha wafanyakazi katika mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, kimesusia kazi kikihangaikia kucheleweshwa kwa malipo. Wafanyakazi hao wapatao 30 ambao wengi wao waliajiriwa kutoka Nairobi awali waliahidiwa kuwa wangepokea malipo yao kila Jumamosi, lakini hawajapokea mishahara yao kwa wiki 3 sasa na kuwaacha katika hali ngumu. Anayesimamia mradi huo Patrick Njiru alithibitisha kwamba fedha zinazodaiwa na mwanakandarasi mmoja zimezuiliwa kutokana na ufanyakazi mbovu. Alieleza kwamba mwanakandarasi huyo mdogo alishindwa kutuma mafundi waliohitimu, jambo ambalo wafanyakazi hao wamepuuzilia mbali. Hata hivyo, Njiru aliwahakikishia wafanyakazi hao waliokuwa wakiandamana kwamba watalipwa stahiki zao zote kufikia siku ya Ijumaa.
Contractor mwenye walileta kwa affordable housing za Nanyuki, Laikipia County alituletea engineer mwizi. Yule engineer, wale subcontractors ambao wanampea hongo ndio watu wao wanaendelea na kazi na wao ndio wanalipwa kila Saturday. Sisi subcontractor wetu ambaye hatujui ametoa pesa kidogo ama labda amekataa kutoa hongo, ndiye hadi saa hii hatujalipwa. Mimi wiki 3 sijalipwa.
Juzi nikaenda kwa hiyo ofisi nikidai pesa ya ugonjwa na nimegonjeka, bado wanataka kunipea pesa na ni kitu nimefanyia kazi. Ni sina haki. Haki yangu itasimamiwa na nani?
Kazi ilikuwa sawa na tukafanya kulingana na vile tulikuwa tunafanya. Baadaye tukaambiwa tungojee. Wakati tulienda kuongea na injinia, injinia alikasirika na akatutupia mkono. Hiyo siku mbili tukapata shilingi 200, tukaambiwa tena ngojeni. Hiyo kweli nauliza Wakenya ama serikali, hiyo ni haki kulingana na mtu kama mimi? Hao wote wanalia kwa sababu ya njaa.